Na mtazamaji wa Mpenja TV, mechi imemalizika na kwenye comment room alikuwepo Hashim Salim Ibwe under 17 wa kudumu kabisa akitangaza mechi moja kwa moja. Mechi iliyopita ya dabi ya Kariakoo hakukuwa na bao. Leo yamekuwa manne. Bila shaka hata sauti yake tutaisikia ikiwa tofauti kidogo. Hashim, vipi?
Sio fresh poa.
Kama mechi ilikuwaje?
Fresh.
Vibe ilikuwaje kwenye comment kwa mtangazaji? Mabao manne unatangaza, bila shaka ni wow.
Nadhani ulikuwa mchezo ambao huwezi kugeuza macho pembeni kwa sababu kila timu ilikuwa inashambulia. Namungo amefanya zaidi counter, japo kuna muda walikuwa wako kwenye mchezo wao wanacheza. Simba walikuwa wanashambulia zaidi, nafikiri kwa sababu ya aina ya timu ambayo wako nayo. Unajua ukicheza na timu hadhi ya Simba ni lazima kuna namna ujihadhari, kwa sababu wachezaji wao ukiachilia mbali tu ile formality ya teamwork, kuna mchezaji mmoja mmoja anaweza kufanya chochote muda wowote, sio? Ndio hivyo hivyo pia ambavyo Namungo alikuwa anafanya. Namungo alikuwa anacheza mchezo wao timu zaidi, lakini walikuwa wakijaribu kufanya pia counter attacks kwa vile ambavyo inafaa, lakini pia walikuwa wakiweka mpira chini pale ambako nafasi inapatikana. So ulikuwa ni mchezo ambao una pressure. Kama commentator ulikuwa huwezi kuangalia hata pembeni simu kwamba ngoja niangalie takwimu fulani niliyoisema hapa hivi iko sawa. Yani haukuwa mchezo ambao ukiruhusu sana hivyo, hususan first half na second half kwenye dakika 15 za mwisho.
Na natamani kufahamu wakati Masawe amekwenda juu kugonga ule mpira mbele ya wale wamba, ulitegemea kwamba yeye ndio ameshinda au ilikuwaje moment ya ile goli?
Mchaga wa mpira Jacob Masawe, kwanza binafsi ni mchezaji ambaye namuhusudu sana. Ni mchezaji ambaye ana nidhamu ya hali ya juu kuanzia kiakili, lakini pia hata kimwili. Ni mtu ambaye anajitunza vizuri sana. Tumemwona akicheza ligi kuu muda mrefu. Nilimuona Masawe akifanya approach kwenda kwenye near post kwenda kufunga, lakini kulikuwa na wachezaji wawili. Kwa hiyo nilichokifanya nilibadilisha ili niwe na uhakika wa kile ninachomwambia mtu, nilibadilisha tu nikaifanya kuwa wow moment, alafu nimuone nani atatangulia kuwa ana celebrate, ndio ikaja nikamuona kwamba ni Jacob Masawe. Ilikuwa ni kitendo cha haraka sana, kufumba na kufumbua, kamba iko imejaa juu, so that's it.
Na la upande wa Simba, Shomari Kapombe, kama ilikuwa moment ambayo huwezi kudhania kama ni bao au wewe ulihisi kwamba linaweza kuzaliwa bao?
Sio rahisi sana, lakini alipofanikiwa kugeuka na tayari unajua kama commentator ukiwa unatengeneza moment ya kulielekea goli always kuanzia nje ya 18 kuingia ndani, inakuwaga ni high moment, tunaita high moment. Ndio maana unasikia inakuwa tena Oscar Nixon ta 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 kule, kusudi chochote kikitokea kinakukuta kule. Ndio maana kazi ilikuwa rahisi pale, lakini kwa namna ambavyo aligeuka akafanya turn, ni wazi ulikuwa unawaza kwamba Peter Banda ashatangulia ndani, labda pengine Kibu pia ametangulia ndani na Meddie Kagere alikuwa anafanya hivi watu wafunge goli rahisi, lakini amenishangaza tena leo, amekuwa na mwendelezo mzuri, kafunga mikwaju ya penalty ya Simba hivi karibuni, lakini hatimaye tena pia kwenye mchezo wa kawaida anaweza kuwa composed vizuri, anaweka kwenye kamba. Perfect match kwake leo.
Na Hashim, kwa namna ambavyo umekuwa ukitazama mechi nyingi hizi za Simba, Yanga pia mechi nyingi kwa msimu mpaka sasa umezitangaza, unaiona nafasi ya Simba kutetea ubingwa msimu huu?
Let me be honest. Sidhani kusema ukweli. Yani kwa namna ambavyo imekwenda ukichanganya sare ya leo sijui. Labda baada ya Yanga kupata matokeo yake na Ruvu, na wao wakajua kwamba pako vipi huko mbele wanakoenda, lakini mpaka sasa hivi ni asilimia angalau 75 mpaka 80 za Young Africans kwenda kwenye ubingwa. Yani tayari yeye ni favorite title holder kwa msimu huu hapa, kwa gepo ambalo ameachana na Simba, form yake currently, matokeo ambayo ameyapata Simba leo, sare sio mabaya kwa sababu hajafungwa, lakini yamepunguza pointi 2, sio? Kwa hiyo maana yake ni rahisi kuwabashiria Yanga ubingwa kuliko kuwabashiria Simba kutetea taji msimu huu.
Na tukiwa tunaelekea ukingoni, kwa leo ni goli gani ambalo kwako wewe unasema hili ni goli bora la mechi?
Well composed goal ni goli ambalo amefunga Chirwa. Jaribio la kwanza, la pili Lusajo, pinpoint, anaweka free header tena kwa walinzi wagumu wawili wa Simba. Walikuwa wametulia sana Namungo namna ambavyo lile goli lilitengenezwa. Lakini pia goli la Shomari Kapombe la kusawazisha ni goli zuri kwa sababu kwanza sio mfungaji asili.
Kufanya kile alichokifanya pale kama mshambuliaji au kiungo wa pembeni, akageuka akaangalia lango limekaeje akaweka, ilikuwa nzuri sana. Lakini ukiniambia nitaje goli ambalo ni zuri zaidi kwa namna lilivyopangwa, lilikuwa la Chirwa. Goli bora zaidi inawezekana pia ni goli la kona ambalo amefunga Jacob Masawe.
Shukrani sana Ibwe.
Asante.
Sawa, huyo ni Hashim Salim Ibwe under 17 wa kudumu akituambia kile ambacho kilikuwa kikijitokeza katika chumba cha matangazo kupitia Azam TV. Mimi ni mwamuzi wa kati naitwa Oscar Nixon. Hii ni Mpenja TV, nyuma ya kamera hapo ni Albert Mlingo. Sisi tunazungumza michezo.
Hey, Kimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji, K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa, bila shaka bwana kazi hana. Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari, endesha gari haraka.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Oh, in!